Hello, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini wewe ni mzima na uko salama kabisa hapo ulipo. Jina langu naitwa Mchungaji Amon Mwakalinga wa kanisa zuri la TAG Mwanga Msufini. Ninaamini unaendelea vizuri. Nimeona nikutumie salamu zangu za dhati kabisa katika msimu huu wa Pasaka, na nina mambo machache ya kushirikiana na wewe. Jambo la kwanza ambalo ningependa ni kushirikiana na wewe ni kukueleza mtazamo wa Mungu kuhusu kujitoa kwake na matarajio yake anayotarajia tuyafanye tunapokuwa tunasherekea nyakati hizi. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tukisoma katika hii mistari ambayo tumeisoma, mstari wa 16, wa 17 na wa 18, tunaona ya kwamba Yesu anamtumia mtumishi wake Yohana kutushirikisha mambo ya muhimu. Jambo la kwanza anasema yeye amejitoa kwa ajili yetu, na anatuambia kwa sababu amejitoa kwa ajili yetu, sisi tunalo deni pia la kufanya. Tunaposherehekea Pasaka, tunasherehekea kujitoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu. Na katika wakati huu wa Pasaka anasema kwamba kama yeye alivyojitoa kwa ajili yetu, sisi nasi tunalo jukumu la kujitoa kwa ajili ya hao ndugu. Kuna kujitoa kwa aina nyingi ambako sisi tunaweza tukajitoa kwa ajili ya ndugu zetu kama mwitikio wetu katika Pasaka hii. Na moja ya eneo ambalo Biblia imeongelea katika ule mstari wa 17, imeongelea kwamba tuna uwezo wa kuitikia Pasaka au kujitoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sisi kujitoa kwa kuwapa watu wengine mahitaji yao ya mwili. Mstari wa 17 anaeleza jambo hilo katika hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Anasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Katika wakati huu kuna ndugu zetu wengi ambao wamepungukiwa na riziki, hawana riziki. Wakati wewe unaandaa kuku wa kutosha, unaandaa mchele wa kutosha, umepika, umenunua nyama za kutosha, umenunua na kitimoto pale labda ya kutosha, kuna mtu mwingine, kuna jirani, kuna ndugu mwingine hana hata chakula kimojawapo kati ya hivyo vingi ambavyo unavyo, hana chochote kati ya hivyo ulivyo navyo, hajui hii Pasaka itakuwaje kwake. Yeye anawaza ataishije na watoto wake. Biblia inatuambia kwamba Pasaka ni wakati wa kuonesha huruma. Pasaka ni wakati wa kuonesha upendo wetu kwa vitendo. Anasema tusipende kwa maneno kwamba nampenda ndugu yangu, lakini nimpende kwa matendo, kwa kuonesha. Unaponunua mchele kwa ajili yako, au kama unao mchele mwingi nyumbani mwako, hebu toa sehemu ya huo mchele kumpa mtu mwingine ili aweze kusherehekea pamoja nawe. Kama umenunua kilo 5, hebu toa hata kilo 1 kwa ajili ya mtu mwingine. Kama una kitu fulani, hebu toa kwa ajili ya mtu mwingine. Una vitenge vingi, hebu toa kwa mtu mwingine. Kuna mtu hana nguo ya kuvaa katika Pasaka hii, lakini wewe unaweza ukamsaidia yule mtu kwa ajili ya riziki ambazo unazo kwa ajili ya kumsaidia yule mtu mwingine aweze kuwa nazo. Ninakusihi katika jina la Bwana, Pasaka hii onesha huruma zako. Tumejifungia kwa muda mrefu, lakini wakati huu ninakusihi katika jina la Yesu, hebu jitoe kwa ajili ya ndugu yako. Hebu fanya jambo kwa ajili ya kuhudumia maisha ya mtu mwingine. Hebu fanya kitu. Unaweza ukatoa msimbazi ulionaye ukampa mtu mwingine, na yule mtu atafurahi, na yule mtu ataburudika, na moyo wake utamwadhimisha Mungu. Anapomwadhimisha Mungu, Mungu atakukumbuka wewe, na Mungu atakumbuka mahitaji yako, na Mungu atakumbuka uhitaji wako.
Fanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Pasaka ni tendo ambalo limeshafanyika na hizi faida zipo tayari kwa ajili yetu, sio kwamba zinapatikana tu wakati wa Pasaka, kwa sababu Pasaka ni maazimisho ya kazi kubwa ambayo tayari imekwisha kufanyika, sio inafanyika, imekwisha kufanyika. Tunaazimisha kazi iliyofanyika, na kazi hiyo ni kujitoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi tuliokuwa na dhambi. Yeye alijitoa ili sisi tusiangamizwe. Yeye alikubali kufa ili sisi tusife tena. Na faida kubwa kabisa ya Pasaka, naweza nikasema kuliko zote, ni msamaha wa dhambi ambao sisi tumeupata. Tumesamehewa dhambi zetu kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na wewe ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unapokuwa unanitazama, jua ya kwamba una uwezo wa kumpa Yesu maisha yako. Na hiyo ndio namna bora kabisa ya kusherekea Pasaka yako. Ukikubali kumpa Yesu maisha yako wakati huu, maana yake wewe unathamini sadaka ambayo Yesu Kristo aliitoa katika majira haya ya Pasaka. Hilo ni jambo kubwa na la muhimu sana kukuongoza kupatana na Yesu Kristo na kusamehewa. Sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini tumesamehewa bure. Hatujajisamehe sisi wenyewe, ni kwa kumkubali Yesu, ni kwa kukiri makosa yetu na kuruhusu damu ya Yesu Kristo itutakase na kutusafisha. Lakini faida ya pili ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho ndicho tunachokisherehekea katika wakati huu wa Pasaka, ni kupigwa kwake. Yeye alipopigwa sisi tumeponywa. Sisi tumepokea uponyaji. Kuna uponyaji wa kimwili ambao tunaupata. Yesu Kristo kupitia kupigwa kwake ameachilia uponyaji katika miili yetu. Tunapomkubali Yesu na kukubali uponyaji wake, yeye anasema kwa jina langu mimi ninyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna faida ya uponyaji. Karibu katika kanisa la Mwanga Msufini au kanisa lolote la kiroho popote pale, na una magonjwa na masumbufu, waambie waweze kuomba pamoja nawe kwa jina la Yesu, nawe utapokea uzima katika jina la Yesu.